Asubuhi ya leo Januari 14, 2025, hali ya sintofahamu imeibuka kati ya Daniel Naftali ambaye ni mwenyekiti wa kampeni wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe na Shida Shibeshi mgombea wa wenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Bavicha. Tukio hilo limetokea katika siku ya pili ya mkutano mkuu wa Bavicha. Inaripotiwa kuwa chanzo cha mzozo huo ni mazungumzo yaliyofanyika kati ya Naftali na mwenyekiti wa Bavicha wa wilaya ya Misungwi. Alipoona mazungumzo hayo, alimfuata mwenyekiti wake kutaka kufahamu kinachoendelea, hali ambayo ilisababisha mvutano. Shibeshi ameeleza kuwa alikuwa na nia ya kuzungumza na kiongozi wake, jambo ambalo kwa mtazamo wake halikuwa na tatizo. Video ya tukio hili inaonyesha mzozo kati ya pande zote mbili. Hii ni News Update Media.
Na wanaamini kwamba mimi niko tayari kwa mapambano muda wote. Nimeamua kuachana na ubinafsi na kuamua kumuunga mkono Mheshimiwa Deogratias Mahinyila. Kwa hiyo
Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa, naomba Mheshimiwa Shija, naomba unisikilize, nisikilize mimi sasa.
peoples, peoples.
Waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa wajumbe, naomba basi mnisikilize. Ninawaelewa. Natamani mnielewe ili muone kama kuna mahali mimi na nyinyi tunatofautiana, sio? Sasa naomba,
Waheshimiwa, mimi kama babu yenu, mimi nawashangaa. Huyu ameeleza utaratibu ulioandikwa kwenye kanuni. Amesema huwezi kumsemea juu ya mtu mwingine, ila unaweza ukatangaza sasa hivi kwamba mimi najitoa. Si inatosha hiyo? Tusipige kelele kwa sababu sisi ni viongozi.
Asante, nimeelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naomba sasa tu sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Samahani, usinani kwanza tupate utulivu.
naomba unilindie muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti. Shukuru sana na nadhani nizungumze kwa namna ambavyo natamani nizungumze. Sasa iko hivi, ningegombea nisingejitoa. Hizi ni dalili za kwamba ningeshinda, nisingejitoa. Kwa hiyo natangaza hivi, kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anatamani kunipigia kura, asinipigie kura hata moja, amchague Deusdedith Mahinyila. Tuendelee na mapambano mpaka kieleweke, hatutachaguliwa kiongozi na CCM.
Asante. Asante, asante sana.
Asante sana mheshimiwa, Mungu akubariki.
Nashukuru sana. Waheshimiwa viongozi. Mheshimiwa umeshamaliza? Umeshamaliza? Hapana. Waheshimiwa viongozi, kwa sababu amesema sawa.
Asanteni sana.
Kwa sababu waheshimiwa, nisikilizeni mimi basi.